Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa vitani. Wanamgambo wa kundi la M23 wamekuwa wakipigana dhidi ya jeshi la kitaifa na kudhibiti sehemu muhimu zote kwa mkoa wa Mashariki. Sultan Makenga amekuwa akihusishwa na mashtaka mbalimbali ya uhalifu wa kivita katika mzozo huo. Lakini swali ni je, Sultan Makenga ni nani? Katika kuelezea asili ya mzozo unaoendelea DRC, huwezi kuacha simulizi ya mtu mmoja tu, kiongozi wa M23, Sultan Makenga. Sultan Makenga alizaliwa siku ya Krismasi, yani tarehe 25 Disemba ya mwaka 1973 huko Masisi, DRC na kulelewa na wazazi wa Kitutsi. Makenga aliacha shule akiwa na umri wa miaka 17 tu ili kujiunga na kikundi cha waasi wa Tutsi kilichozunguka mpaka wa Rwanda cha Rwanda Patriotic Front RPF. Kwa miaka 4, Makenga na RPF walipigana na jeshi la Hutu. Vita vyao vilichanganyika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. RPF ilifanikiwa kuangusha serikali ya Hutu na kuchukua madaraka. Makenga alijumuishwa katika jeshi rasmi la Rwanda na kupanda cheo hadi kufikia sajenti. Mwaka 1997 alikuwa sehemu ya vikosi vilivyoungwa mkono na Rwanda ambavyo vilimng'oa kiongozi wa muda mrefu Mobutu Sese Seko na kumweka madarakani Laurent Kabila. Hata hivyo, Makenga alianza kuhitilafiana na wakuu wake na alikamatwa na mamlaka za Rwanda baada ya kukataa amri ya kurudi Rwanda. Wakati huo huo, uhusiano kati ya Kabila na viongozi wapya wa Rwanda ulianza kudhoofika. Rwanda ilivamia DRC mwaka 1998. Makenga alipotolewa jela, aliteuliwa kuwa kamanda kwenye mstari wa mbele katika kikundi cha waasi kilichoungwa mkono na Rwanda. Vita rasmi vilimalizika mwaka 2003, lakini Makenga aliendelea kutumika katika vikundi vya silaha vinavyopigana na serikali ya Kongo. Mpaka kufikia sasa, vita vinavyozidi kushuhudiwa katika ukanda huo wa Kongo vinapelekea kutajwa kwa jina moja tu la Sultan Makenga ambaye sasa hivi ndio kiongozi mkuu wa kundi la M23, kundi ambalo linazidi kuzungumziwa kwa upana sana katika bara hili la Afrika.